Yes, tuliishia hapa sehemu ya kwanza baada ya Richi kuona kule mpenzi wake naye ana mpenzi wake, basi hasira ilimjaa, mwendo mkali wa gari ukapelekea wakapata ajali akiwa na bibie huyu Erika. Mimi ni Meki Mchane, karibu WhatsApp, namba yangu ni hiyo hapo 0789 102 915. Njoo tukuunge kwenye group letu la WhatsApp haraka sana. Katika ajali hii Richi alikata moto huku Erika kidogo yeye hakuumia sana. Ndio hawa hapa hospitali sasa. Erika alikuwa na majeraha kidogo tu kwenye paji la uso huku Richi akiwa hajaamka kabisa. Nesi huyo anaendelea kukagua maendeleo ya Richi. Anasema anaendelea vizuri, si muda tu atazinduka. Anauliza, mgonjwa nani yako? Erika anasema ni rafiki yangu tu nilikuwa naye kwenye gari. Huyu hapa rafiki yake Richi anamshukuru sana Erika kwa muda wote amekuwa na ndugu yake. Anauliza, nimekuona mara nyingi upo na Richi lakini hata sijui jina lako. Na vipi kuhusu huyo mwanamke ambaye mnapambania? Naitwa Erika. Kuhusu yule mwanamke sijui hata kampanini. Yaani nimeongea naye mpaka nimekoma. Rafiki yake Richi anasema unatakiwa kuja nyumbani uzungumze naye. Kama hautafanya hivyo ndugu yangu yule hata msahau yule mwanamke. Aisee, inakuwa noma sana. Huku nyumbani Erika anaongea na shoga yake. Anasema yani wale watu mimi sielewi. Wanataka nini sasa kutoka kwangu? Mwanamke kawakataa, bado wanataka niwe karibu yao tena. Huku hospitali mrembo Stacy sasa alipata habari kwamba Richi alipata ajali mbaya, ndio huyo kaja kumuona. Bahati nzuri sasa wakati ule naye Richi alikuwa tayari ameshapata fahamu. E bana, Stacy hajaja kwa jema hapa. Bado yupo kishalishali tu. Anasema kwa nini unaendelea kupiga simu mpaka usiku? Naomba sasa wewe uendelee na matibabu na nikwambie tu mimi nina safari tayari ya kuondoka hapa nchini. Richi anauliza, kweli ndo maneno unakuja kuniambia haya? Kwa nini lakini? Nasema naondoka na mpenzi wangu na sitaki tena nikae nchi hii. Mimi naenda Canada huko. Naenda kuishi maisha yangu na sitaki unitambue tena. Richi anapagawa sana. Anasema yani kwa yote ambayo nimekufanyia leo unakuja kusema haya kirahisi hivyo? Ukumbuki pesa, biashara na namna ambavyo nimemsaidia mama yako. Basi Stacy anajali yale. Anasema ulitoa kwa hiari yako, sio lazima hata. Aisee, maumivu yalikuwa ni makali sana kwa mwamba Richi hapa. Yaani bado anaumwa, kisha anakuja mwanamke anayempenda na aliyesababisha mpaka ajali kutokea, anampa habari mbaya kiasi kile. Wakati huu pia alifika Erika kutoka kuwa mgeni aliyemkwamisha mpango wake wa ndoa mpaka kuwa msaada wakati wa shida. Erika sasa ndio huyo analeta chakula hapa na anampa matumaini kwamba aache tu kulia. Mwanamke ameshafuata njia zake, aachane nayo, sio kumbembeleza. Hatimaye bana waliruhusiwa kutoka hospitalini na wanamleta nyumbani hapa. Haijapita muda tena wanagombana na huyu Erika. Yaani Richard hataki kumsahau Erika kuwa ndiye chanzo cha ugomvi wote. Anasema sasa makosa yako unatakiwa kuyalipa. Nilikuwa na mpenzi ambaye tulikaribia kufunga ndoa ukatuvuruga. Sasa wewe ndo utafute huyo mwanamke au wewe ndo uzibe hiyo nafasi. Mabishano ya pale hayana mwamuzi aise. Richi anaweza kugombana na kila mtu hapa, maana hataki utani kabisa. Hawezi kuelewa kwani kwa sasa mpango wake wa maisha umevurugika. Shoga yake na Erika huku anamshauri, anasema hebu wewe msikilize anachotaka. Kama anataka umtafutie watu, fanya hivyo, chukua wadada akachague. Kama atakutaka wewe si uende tu, kwani shida nini? Erika anasema yani mimi niolewe na yule mwanaume? Hapana kwa kweli. Haijachukua muda mwamba amefika hapa. Anasema mwanamke uliyeandaa nifunge naye ndoa yuko wapi? Erika anasema siwezi, au nipe muda kwanza. Jamaa aliondoka pale kwa hasira sana. Siku nyingine tena hapa kazini, Erika amefuatwa. Jamaa anasema yuko wapi mwali wangu? Unajua sitakuacha mpaka ukamilishe hili, eh? Wewe chukulia utani tu. Erika anasema niache tafadhali, mbona unapenda usumbufu tu? Richi hataki kukubali. Amekuja tena kwa mara nyingine usiku. Erika anashtuka, nani anagonga mlango usiku wote huu? Bwana, Erika alijua ni mwizi sasa, si akabeba mfimbo wake huo. Anasema nani wewe, sema. Richi naye asemi. Erika akabana chemba pale. Richi anaingia tu akakutana na fimbo ya maana. Richi anauliza tumefikia huku Erika? Erika anasema umekuja vipi bila taarifa kwangu? Kwani si upige hata simu? Una akili wewe kweli? Wakati wanabishana pale, Richi akamuumiza Erika mguu. Basi pale Erika ikawa tiketi ya kudeka. Hakuna namna, Richi akawa mpole, akambeba Erika kumpeleka ndani. Anamuuliza tu una kitambaa hapa nikufanyie massage ya mguu? Hapo basi Erika roho yake yote kwatu. Richi naye kaingia kwenye mfumo hapo bila hata kutarajia wala kupenda. Ilibidi sasa Richi alale pale kumsikilizia Erika mpaka asubuhi aone kama ataendelea vizuri. Erika anaamka usiku akakuta Richi yupo kando pale. Basi pale anatamani sijui nini kitokee. Huyo Richi sasa anashtuka. Erika anaomba kupelekwa washroom. Basi ni kubebwa tu pale, hakuna namna. Asubuhi ndio hiyo basi wameamka pamoja na mada za Stacy hazipo tena kwa wakati huu. Richi anasema unatakiwa kupumzika kwanza. Richi anasema basi mimi naondoka. Erika anasema subiri. Nini tena? Erika anauliza unapendelea chai au kahawa? Richi anasema nini hiki? Mbona kama upendo huu? Anasema napenda chai. Basi Erika akanyanyuka kwenda kuandaa. Ndio hao sasa wanapata chai mezani. Bado Richi akakumbushia jambo lake kwamba nakupa siku mbili, nitarudi hapa tuendelee na kazi yetu ile.
Sijasahau Erika anaona huyu mwamba mbona kama ni mieyusho, kila muda anawaza vitu ambavyo haviwezekani. E bana, Erika sasa akapambana kutafuta warembo mitandaoni. Na hapa baada ya kuonana na Rich akasema jiandae na kuja nyumbani kwako na kuletea warembo uchague. Ah, kumekucha sasa. Zoezi limeanza hapa. Erika na Rich wapo tayari kuchagua. Kaingia dada hapa anaulizwa jina na shughuli anayofanya. Anasema sina kazi yoyote kwa sasa. Erika anashangaa tu hapa. Rich anauliza wazazi wako wapo wapi? Anasema amefariki. Anaulizwa utakuwa na mchango gani sasa kwa mwanaume wako? Majibu yake sasa utacheka. Anasema mimi nitahakikisha ninamfurahisha mume wangu kitandani. Aisee, hii ni kiboko. Akaambiwa haya, kaite anayefuata huko nje. Kaja huyo ndo hamnazo kabisa. Bila salamu kapitiliza kumkalia tajiri pale. Erika anasema we mama we, hebu simama toka hapo. Huo ndo utaratibu, yani unakuja tu hata usalimii, unaenda kaa moja kwa moja hapo. Dada anasema lakini mwanamke mzuri lazima ujue kumpa haswa mume wako. Lakini Rich yeye kamkubali sana. Anaona mbona moto huu, basi wanacheka pale wote. Wanaona hili jambo lishakuwa kipengele tena. Ndio huyo sasa amerudi nyumbani analalamika tu kwa shoga yake. Yaani anasema huko Richard ni vichekesho tu. Hakuna tunachokifanya, mambo hayaeleweki, ni fujo tu. Shoga yake anasema we hujiongezi tu. Nafasi hii ilikuwa ya kwako, mbona mapema tu. Rich sasa bado anamfuata tu Erika, anasema tarehe ya ndoa kwanza ilikuwa ni weekend ijayo. Yaani bibi harusi anaweza kubadilika, lakini siwezi kubadilisha maandalizi yote ambayo nimeshafanya kwa ajili ya ndoa yangu. Erika anashauri we tulia tu kwa sasa, tafuta mwanamke anayekupenda na usifanye haraka hivyo. Rich haelewi, anasema siwezi kuwa single tena, siwezi kukaa peke yangu. Kwa hiyo fanya vyovyote vile nipate mtu wa kuishi naye. Bana sasa Erika anapigiwa simu na fundi nguo, anaulizwa nimeambiwa nikuulize size ya gauni lako, nikuandalie wewe ndo kachagua wewe utakuwa naye kwenye ndoa. Erika anashangaa anasema makubwa haya, akasema na save namba yako nitakwambia nikimpata huyo mtu ambaye aliniagiza, lakini sio mimi. Akaja kumpa habari zile shoga yake kwamba huyu mtu anajielewa kweli, kwa nini anataka kuoa mtu yoyote tu bila kuangalia hata upendo? Sasa anataka anioe mimi kweli? Shoga yake anasema nimekwambia mara nyingi kwamba hiyo nafasi ni ya kwako, unaweza kuitumia hata wewe. Kweli hii ishakuwa noma. Basi bwana, ukaribu wa Erika na Rich ukawa mkubwa sana, na hapa wanapelekana kuchukua mahitaji gengeni. Anakuja mshikaji hapa anasalimia pale, habari Erika. Anasema umenifahamu vipi? Jamaa anasema niliona picha kwa rafiki yako akanipa namba, naweza kukupa lifti? Erika anasema nipo na mtu hapa. Anasema ah, okay kaka yako eh. Basi Rich anakata jicho tu pale, anasema huyu mbwa vipi tena? Jamaa akasema niachie namba yako. Basi Erika akatoa namba pale. Kumbe bana ile ilimuuma Richard. Wakati wanaondoka kwenye gari anasema yule ni nani? Erika anasema ndo nimejuana naye pale mbona. Rich anasema naomba sasa uachane naye. Yaani umeharibu mahusiano yangu afu unataka uende kwa mwanaume mwingine mbele yangu. Ah, Rich sasa anaanza kupata wivu kumbe. Anasema naomba tu ujiandae, wewe ndio mwenye shughuli. Erika anashangaa hili jambo lipo serious kiasi hiki. Huyu huku Rich anakuja moto sana kwa rafiki yake. Anasema yani yule demu yeyusho sana, amevunja penzi langu, sasa hivi naona anaanzisha tena mahusiano na mtu mwingine. Aisee, hii sitakubali. Wanashauriana pale, wanasema hebu tutengeneze mpango haraka. Ndio hawa hapa sasa Rich amekuja kusisitiza kwamba swala la ndoa lipo pale pale, siwezi kubadilisha mimi. Erika anasema mtu sahihi alikuwa ni Stacy na sio mimi. We, Rich alijikaza awamu hii, akaenda kumkisi bibi Erika. Mambo kama haya watu wanakuwa wapole mno. Erika anaingia kwenye mfumo sasa taratibu tu. Hey, Erika na maukali yote sasa amepoa, anasikilizia tu swaga za mwamba hapa. Mambo yameiva sasa. Wapo pale na shoga yake anampa story, na hapo anakuja Rich na zawadi zake kama sehemu ya maandalizi ya tukio. Kweli jiwe lililokataliwa na waashi ndio hilo sasa limekubalika. Aisee, hii noma. Sasa siku hii rafiki yake akawa anamuuliza huyu mwamba Rich kwamba una hakika Erika ni chaguo lako sahihi na akikubali utamuoa? Rich anasema akisema hata leo tu yes, basi mimi sina kipingamizi. Mara sauti ya mtu akitoka ndani inasema yes. Aisee, Erika kumbe alikuwa tayari mle ndani na rafiki yake Rich alikuwa anajua hili. Ha, mambo yameshaiva sasa, na kama hapo mimi sina cha kueleza tu, we mwenyewe unaona tu hapo mahaba kilo 150 hapa. Baada ya pale wakaanza maandalizi pamoja kama wachumba sasa. Rich anasema kwa mara ya kwanza sikuona kama unaweza kuwa mtu muhimu kwangu kama ilivyo leo. Wewe umebadilisha kitu ndani yangu, najivunia wewe mwanamke wangu. Kweli bana, leo kipofu amekubali kulipa hela ya kumuona daktari. Mambo ni kwa ushahidi. Basi bana, kisa chetu kinaishia hapo, kutoka kuwa maadui mpaka wapenzi ambao watafunga ndoa sasa. Endelea kufurahia movie nyingi kwenye chaneli yetu. Hii ni Make TV na mimi ni Make Mchane. Pia njoo WhatsApp kwa namba hii 0789 102 915. Asante.